Naomba sasa maaskofu tushuke kwenye nafasi zetu kule chini.
I now want to ask all the bishops to go down to their position.
Wakati wimbo utakapokuwa unaendelea, mtakuwa mnanyanyuka kwa utaratibu ule ule na unaenda nyuma ya mwenzio ili msigongane, kama tulivyoelekezana hatua kwa hatua. Keti, keti. Tunanyanyuka kwa utaratibu ule ambao tulikuwa tumefanya rehearsal jana, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya nyingine, unaenda unasimama mbele ya askofu, na wimbo utakuwa unaendelea wakati zoezi hilo linaendelea. Mtu wa kwanza anyanyuke na wengine watafuata. Sasa mnyanyuke kuja mbele kwa utaratibu ule tulioelekezana jana, mmoja baada ya mwingine. Nyanyuka. Nenda kwa side.
Waimbaji tuendelee kuimba.
Nani
Mkutano wote tushiriki kwenye ibada, tuimbe.
ataka takatifu wako uliza tena nani aliye ataka yeye mtume afundishe vijana ni tayari Bwana
Naomba niwalete sasa kwako watumishi hawa 623 ili waweze kusimikwa.
Ndugu zangu mnaosimikwa leo, katika ulimwengu huu hakuna kitu kinachoweza kulinganishwa na wito wako wa utumishi ambao Bwana amekupa. Bwana wetu amekuita kushuhudia Injili ya neema ya Mungu. Mkiwa katika uwepo wa Mungu na mbele ya baraza hili kuu la kanisa, sikieni mausia ya Bwana. Karibu.
Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, kilitumia kwa halali neno la kweli.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Sasa naomba mpige magoti. Naomba mkutano huu wote tunyoshe mikono hapa mbele, na kila mmoja afanye dua kwa Bwana.